Karibu katika chaneli yetu ya Fahari TV. Kwa wakati huu nakwenda kuelezea faida zitokanazo na utumiaji wa tunda la papai. Lakini ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asili ya papai ni Amerika ya Kati, ambapo kuanzia matunda, majani na utomvu wa mmea huu hutumiwa kama dawa maeneo mbalimbali duniani. Vilevile matunda na utomvu wake yamekuwa yakitumika kutengeneza pombe na mvinyo katika baadhi ya nchi, huku wengine wakitumia mpapai kama dawa kwa mifugo na binadamu. Wataalamu wa lishe wanaeleza kuwa wenye matatizo ya kupatwa na majipu, uvimbe na vidonda mara kwa mara huwa na upungufu wa virutubisho hivi muhimu ambavyo huweza kupatikana ndani ya papai. Hivyo imegundulika watu wenye matatizo haya wakitumia papai hupata nafuu na kupona haraka. Vilevile papai husaidia kuleta nuru ya macho. Lakini pia kama inavyoaminika kwa karoti, papai pia husaidia kupunguza madhara yatokanayo na moshi wa sigara. Hivyo wavutaji wa sigara ni vyema watumie papai kwa wingi ili kujipunguzia madhara ya moshi wa sigara. Ni wazi kuwa papai lina utajiri wa vitamini kuliko matunda mengine, kwani lina vitamini A, B, C, D na E. Tunda la papai lina faida nyingi kwa afya ya binadamu. Miongoni mwa faida hizo ni kutibu tatizo la shida ya kusaga chakula tumboni, kutibu udhaifu wa tumbo, kutibu kisukari na athma au pumu, kutibu kikohozi kitokacho mapafuni, kutibu kifua kikuu. Tunda hili huleta afya nzuri ukitumia kila siku. Maziwa yanayotoka katika jani lake huponya vidonda na sehemu palipoungua moto. Mbali na tunda lenyewe, baadhi ya sehemu katika mmea huu huweza kusaidia matatizo mbalimbali. Nikianza na mbegu. Mbegu za papai hutibu homa kwa kutumia mbegu za papai kijiko cha chakula mara tatu. Lakini pia mbegu za papai zilizokaushwa kisha kusagwa kuwa unga zinatibu malaria. Tumia kijiko kimoja cha chai, changanya na uji, kunywa mara tatu kwa siku 5. Mizizi. Mizizi ya papai ikipondwa na kulowekwa katika maji yaliyochemshwa lita 2.5 kwa dakika 15 yanatibu figo, kibofu cha mkojo na kuzuia kutapika. Tumia nusu kikombe cha chai kutwa mara tatu kwa siku 5. Hakika dawa hii itakusaidia na kunufaisha. Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu kuhusu tunda la papai. Lakini ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika channel hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.